Kuanzia naomba nitumie andiko moja kabla sijaenda kuvitaja hivyo vitu, liwe kama andiko la msingi, na nitasoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 na mstari wa 15. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Kuna mtu amepata anaweza akatusaidia kusoma? Au basi nitasoma kama mjapata. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Nitarudia. Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitalitumia ili andiko kama msingi, japo ili andiko hapa lilitumika kuelezea masuala ya mapenzi na ya huko, lakini kwa mimi hapa naomba tulitumie kwa upande wa pili kwa maisha ya Kiukristo. Amina. Sasa huyu mwandishi aliyoandika hapa anasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo waiharibuo mizabibu. Inaonesha kwamba huyu mtu ana experience kwamba aliwahi kulima kabla ya shamba hili sasa analolizungumzia sasa hivi. Ana experience ya shamba lililopita ambalo aliwahi kulima, alafu kuna wadudu wakatokea wanaitwa mbweha wadogo wakaharibu. Kwa hiyo this time anapokuwa anaandaa shamba hili lingine, anaweka tahadhari kwa wale mbweha wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi nyuma kwenye lile shamba lake la kwanza. Anasema nikamatie mbweha wadogo. Ukiona Biblia imetaja mbweha wadogo, ujue kuna mbweha wakubwa. Sasa swali ni kwamba kwa nini mbweha wadogo? Inaonesha kwamba huyu ambaye alikuwa anataka kuliharibu hili shamba la huyu mtu alikuwa anacheza na akili ya mwenye shamba. Alimstadi huyu mwenye shamba akagundua kwamba huyu mtu mwenye shamba ana katabia kakudharau vitu vidogo vidogo kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama nitapeleka mbweha wakubwa wakubwa, huyu mtu akiwaona atashtuka. Akishtuka ataanza kuwa makini na shamba lake, ataanza kuwa serious na maisha yake. Kwa sababu yeye ni mtu mwenye tabia ya kupuuza vitu vidogo vidogo, nitaendana naye, nitaenda kulingana na jinsi alivyo. Kwa hiyo nitawapelekea mbweha wadogo ambao akiwaona hataona kama wana madhara. Kwa hiyo huyu mtu mwenye shamba si kwamba hakuwaona mbweha, aliwaona, ila alipowaona akasema ah, mbweha wenyewe wadogo. Kwa hiyo akawadharau, akaona hata kama wakivamia shamba wataishia tu labda kuharibu miti miwili mitatu. Anafumba macho, anafumbua, anakuta shamba zima limeharibiwa na nani? Na wale mbweha. Na ni mbweha gani? Ni mbweha wadogo wadogo. Ndio akaja kaandika tena hapa kuonesha kwamba kuna tahadhari anabidi aichukue kwa mara nyingine ili wasije wakaja wakaharibu shamba lake tena. Lakini nachokijaribu kukiangalia kingine hapa, huyu mtu ni kinachomuumiza zaidi, pengine huenda sio mizabibu iliyoharibika. Pengine kinachomuumiza zaidi ni walioharibu hiyo mizabibu, kwa sababu kama ile mizabibu ingeharibiwa na mbweha wakubwa, labda angepata pointi ya kujifariji kwamba da, shamba langu limeharibiwa, lakini walioharibu ni mbweha, lakini ni sawa, ni halali kuharibu, kwa sababu hata ningesema nizuie, nisingewaweza kuwazuia mbweha wakubwa, huenda hata na mimi wangenirarua. Ila sasa kinachomuumiza ni kwamba walioharibu ule mizabibu yake ni mbweha ambao uwezekano wa kuwazuia ulikuwepo, uwezo wa kuwazuia anao, yani nguvu anayo, nia anayo, na nini ile kingine alichosema baba wa taifa, eh? Sababu ya kuwazuia alikuwa nayo, nia alikuwa nayo, na nguvu ya kuwazuia alikuwa nayo, ila kilichomharibia ni kwamba alidharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipodharau wakamharibia shamba. Kwa hiyo kwake yeye ilikuwa ni kama aibu kusimama mbele za watu na kuambia jamani, shamba langu limeharibiwa, na mbweha wadogo wadogo. Yaani ni bora angesimama aseme limeharibiwa na mbweha wakubwa, kidogo watu watakupa pole, watasema da, pole sana kwa kweli, hatukutegemea. Lakini kusema kwamba shamba langu limeharibiwa na mbweha wadogo ni uzembe mkubwa sana. Mungu atusaidie sana. Sasa kutokea kwenye hii mistari, kitu ambacho natamani kwenda kujikumbusha, kama unaandika ujumbe wetu wa leo unasema mambo ya kuangalia kama watendakazi ya Mungu. Mambo ya kuyaangalia kama watendakazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokea kwenye haya maandiko ambayo tumeyasoma hapa, viko vitu ambavyo kwa muonekano wa kawaida ni vitu vidogo vidogo ambavyo ukiviangalia havina madhara, kwa sababu wale mbweha ukiwaangalia wala hawaogopeshi, ukiwaangalia wala hawatisha, waonekani kuwa wana madhara yoyote katika lile shamba, lakini ndio walioharibu shamba zima. Sasa hata katika kumtumikia kwetu Mungu, hata katika utendaji kazi wetu ya Mungu, kuna tu vitu ambavyo ni tudogo tudogo, ni vya kawaida, ukiviangalia ni kama havina madhara, ni kama havina shida, na kimsingi ukiviangalia ni havina shida, lakini hivi vitu vinaweza vikagharimu utendaji kazi wetu wa kimungu, ikaonekana kazi kubwa ambayo tumeifanya ikawa ni hasara, au tulichokifanya kikakosa kuwa na maana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo ambavyo ukiviangalia ni vitu ambavyo si ambavyo vinazungumziwa mara kwa mara, si vitu ambavyo hata vikizungumziwa kama vitazungumziwa kwa uzito au vitazungumziwa kwa msisitizo. Maana yake kwamba hata kama vikizungumziwa vinazungumziwa kwa hali ya kawaida, juu juu, kiasi kwamba vinakosa uzito kwenye masikio ya mtu ambaye anavisikia. Mungu atusaidie sana. Sasa nimejaribu kuviweka ni vitu vichache vitatu vya haraka haraka ambavyo nimetamani tu niwashirikishe watendakazi wenzangu. Kitu cha kwanza ambacho kama watendakazi tunatakiwa kukizingatia ni, au kitu ambacho kinakuja kuharibu utendaji kazi wetu ambacho tunakisahau, ni kitu kidogo, na sio kidogo kwa maana jinsi kilivyo, lakini kwa namna ambavyo tunavichukulia, ni kusahau kujihudumia binafsi kiroho. Kusahau kujihudumia kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiweka andiko hapo kitabu cha Mathayo sura 22 na nitaomba tuisome na mstari wa 39. Mathayo 22 mstari wa 39. Maandiko yanasema hivi: na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Nitarudia. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, katika kutenda kazi ya Mungu, katika huu utumishi, moja ya kitu ambacho usije ukakisahau, usije ukajisahau kujihudumia kiroho. Mara nyingi tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu, tunajikita kwenye kuwahudumia wengine, kitu ambacho ni kizuri, tunajikita katika kuwasaidia wengine, kitu ambacho ni kizuri, lakini kuna kitu tunakisahau kama watendakazi, tunasahau kujihudumia sisi wenyewe kiroho. Sasa hili andiko ambalo nimelisoma hapa linasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiliangalia hili andiko linamaanisha kwamba reference ya kumpenda jirani yako ni kujipenda wewe. Yaani kiwango cha kumpenda jirani yako ni kitalinganishwa na kiwango ambacho unajipenda wewe. Kwa maana nyingine, unatakiwa kuanza kujipenda wewe. Alafu utakavyojipenda wewe ndicho kiwango hicho ukichukue ukampende na nani? Na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukianzia tu kwamba mtu yeye mwenyewe hajipendi, kwa hiyo automatically moja kwa moja hata kumpenda jirani hapo kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo kwa maana hiyo, katika hata masuala ya kiutumishi, kabla ya kuwahudumia wengine, hakikisha na wewe umejihudumia kiroho. Kabla ya kuwahubiria wengine, kabla ya kuwasisitiza wengine kuhusu jambo fulani, tuhakikishe na sisi kwamba wewe binafsi umejihudumia katika hilo eneo na umejaa katika hilo eneo. Alafu toka sasa ukafanye kitu ambacho wewe binafsi umehudumiwa nacho. Kwanza hapo italeta uhalisia wa kile ambacho nakwenda kukifanya kwa wale watu, kwamba ninachoenda kukifanya ni kitu halisi, sio notes, sihubiri notes, sifundishi nadharia, nafundisha kitu halisi ambacho ni applicable, yani kitu ambacho kinafanyika, kinawezekana. Ninapomwambia mtu kwa habari ya kushinda dhambi ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mimi mwenyewe nina experience nacho. Hicho kitu kinakuwa kina Nguvu hata masikioni mwa yule mtu ambaye unakwenda kumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa kujihudumia sisi wenyewe, mbali na kwamba tunawaombea watu wengine, tunafanya maombezi, lakini usije ukasahau na wewe mwenyewe kujiombea, usije ukasahau na wewe mwenyewe kuomba. Kwa hiyo mbali na kwamba tunakuwa tuna maombi ya pamoja, lakini usisahau kuwa na maombi yako binafsi ya siri. Usisahau kuwa na faragha na Mungu wako peke yako. Hicho kitu kitakujenga wewe, kikijenga wewe mwenyewe, ukitoka kwenda kukifanya kwa wengine kinakuwa kina nguvu zaidi kuliko kufanya kitu ambacho ndani hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ni kwenye eneo la neno la Mungu. Tunapoenda kufundisha, kuhubiri, kuwaelekeza wengine, kuwasisitiza wengine wasome, basi hakikisha na wewe unajihudumia kiroho katika namna kama hiyo. Hapa tumekuwa na utaratibu mzuri wa kuelezeana kwa habari ya kupeana experience ya namna ya kusoma Biblia. Ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu kizuri kwamba ni vizuri na wewe ukawa una utaratibu, una ratiba kabisa ambayo inaeleweka kwamba ya kusoma neno. Wakati mwingine unaweza kuwa umepanga na unatamani kusoma Biblia, ukaishia kwenye kupanga, ukaishia kwenye kutamani, ukashindwa kufanya. Na kitu ambacho nimekuja kukigundua kwa nini tunashindwa kufanya, moja ya sababu ni kwamba hatujaweka ratiba. Kitu chochote usipokiwekea ratiba hautakifanya. Utaishia kukisema, utaishia kukiongea, utaishia kukitamani, lakini hutakifanya. Kwa hiyo lazima uwe na ratiba ambayo inaeleweka kwamba mimi ratiba yangu kila nikiamka asubuhi, labda kabla sijaanza shughuli yote, nitasoma kwanza Biblia angalau sura moja. Nikitoka kazini lazima nisome Biblia, au kabla sijalala lazima nisome Biblia. Lakini kama hakuna ratiba inayoeleweka ya staili hiyo, na kuhakikishia utakuwa kama utasoma basi utakuwa unasoma kwa kurukaruka. Ukisoma leo mpaka uje usome tena, hapo katikati ni vimepita vipindi vingi sana. Mungu atusaidie sana. Au utakuwa unasoma kuna kipindi unapotea kabisa, hata miezi miwili hujawahi kusoma Biblia. Baadaye ni kama vile umekumbuka tena. Kwa hiyo lazima uwe na ratiba ambayo inakuongoza. Bwana apewe sifa sana, ambayo itakusaidia. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuwahudumia wengine, hakikisha hicho kitu na wewe unakifanya, unakipractice. Hivi ndivyo ambavyo itakuwa ni njema kwako. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Lakini kitu kingine katika kujihudumia kiroho, pia najua wengi ni viongozi, lakini penda na wewe pia kuongozwa. Unaweza kuwa ni kiongozi labda kanisani, kwenye fellowship fulani, kwenye kikundi fulani. Tafuta, sawa ni vizuri kuwa kiongozi. Tafuta na eneo lingine ambalo wewe ukienda hilo eneo, wewe hautakuwa kiongozi, utakuwa unayeongozwa. Kwanza itakusaidia kuexperience anayeongozwa anakuaje. Kuna wakati unakuwa una experience moja tu ya kwamba mimi ni kiongozi. Kuna vitu vingine hautavijua na kuna vitu vingine unaweza ukakosea unapokuwa mbele za watu na usijue. Lakini kama kuna upande wa pili wewe ni mfuasi unaongozwa, kuna makosa utayaona kwa kiongozi, kuna vitu utakuwa unavitamani uvisikie au uvione kwa kiongozi ambaye yuko mbele yako. Hivyo vitu sasa vitakusaidia wewe utakapotoka hapo afu ukawa kiongozi sehemu nyingine au ni kiongozi sehemu nyingine, utajua kwamba kipindi ambacho mimi ninaongozwa sehemu fulani, mtu fulani ni kiongozi wangu, nilikuwa natamani kama angefanya hivi au angeongea hivi, kuna vitu fulani nisingetamani aongee. Kwa kuwa mimi nime experience vile, basi ngoja nivichukue nije nivifanye kwa watu wangu hawa ambao labda nawaongoza kanisani, kwenye kikundi au kwenye fellowship. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii kukua chini ya mtu fulani, maanake utakuwa unaitika kwa ule mtu, utakuwa unatii atakachokuwa anasema kiongozi. Itakusaidia na wewe hata katika uongozi wako unapoenda kule, ile spiriti ya wewe kutii kwa yule mtu itahamia kwa wale ambao wewe unawaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupende kujiweka chini ya maongozi pia ya watu wengine au na sehemu zingine. Kwa hiyo hata kama kuna sehemu nyingi umepata nafasi ya kuwa kiongozi, tafuta sehemu nyingine ambayo utaenda kukaa, aidha ni kikundi, aidha ni kitu chochote kile ambacho wewe utakuwa ni mfuasi tu ambao unasikiliza maelekezo, unatii, unatoa ripoti na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini eneo lingine la kujihudumia kiroho ni eneo la ibada. Najua ibada ni kitu ambacho tunakichukulia kwamba ni mpaka tuwe tumekusanyika. Ni kitu kizuri sababu sema kusanyika hapo wawili watatu, si ndio? Ni eneo ambalo tunakuwa tumekusanyika watu kadhaa kama hivi, au labda wengine tunakuwa ndio viongozi wa ibada, tunaongoza ibada. Ni kitu kizuri. Lakini kitu ambacho wakati mwingine tunapokuwa tunaongoza pale, wakati mwingine tunakuwa tunawajenga wale watu wengine, tunaabudisha labda, tunaimbisha, tunaongoza.
Tunakuwa tunawajenga zaidi wale watu ambao wanatusikiliza pale sisi ambao tunakuwa tuko madhabahuni. Lakini wakati mwingine na itakuwa nzuri zaidi kama utakuwa na ibada zako binafsi, wewe kama wewe nyumbani uko private. Tafuta muda hata ambapo utakuwa unaabudu ukiwa peke yako. Amka hata usiku, chukua kitabu chako cha tenzi, ziimbe zile nyimbo sasa kwa hisia zile za ndani, ziimbe kama vile unaongea na Mungu ukiwa mwenyewe. Tafuta muda ambao utakuwa una ibada zako kabla ya kukutana na ile ibada kubwa ya watu wengi. Mara nyingi tunapenda sana na tunakuwa tuna ile mihemko sana ya kuwa na ibada ya watu wengi na kusimama na kuongoza na kuona watu wanavobubujika. Ule mbubujiko ambao wewe unauona katika kusanyiko, utamani kuwa nao ukiwa peke yako. Inakuwa inaleta maana sana na inaleta nguvu sana pale ambapo unakuwa kwenye ibada yako binafsi peke yako au maombi yako, afu ukanena kwa lugha ukabubujika ukalia sana ukiwa peke yako. Ina maana na ina nguvu sana kuliko ile ya kusubiria watu wengi wawepo na kuhamasisha watu na wafanya hivi, wakati kile kitu hauna experience nacho wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naposema kujihudumia kiroho ninamaanisha hivyo kwamba wewe binafsi peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa sisi ambao tunasimama pale madhabahuni katika namna labda ya kufundisha au katika namna ya kuimbisha au katika namna ya kupiga vyombo. Bwana apewe sifa sana. Na hasa wapiga vyombo, wakati mwingine naona hapa katika ibada nyingi mtu anaweza anapiga vyombo muda ule wa kuomba. Sometimes naona kama wapiga vyombo waombage au hawapate nafasi nzuri ya kububujika na kuomba. Basi inawezekana labda utaratibu wa kanisa, mhubiri anapenda kipindi anahubiri uwe unakaa na kinanda, au anapenda muda wa kuomba drum zote zinapiga ili kuchochea maombi. Basi unapotoka kwenye mazingira kama hayo, tafuta mazingira faragha na wewe sasa ya kumtafuta Mungu, na wewe ububujike kama ambavyo wenzako ibadani walikuwa wanabubujika. Usifurahie kuwabubujisha wenzako alafu wewe huna hiyo experience ya kububujika. Yaani hauna ile feeling ya kusema hii mpaka mtu anatoka na machozi na kuwaje. Yaani hiyo feelings haujawahi kuipataga kabisa kabisa katika, lakini ni kiongozi mzuri, ni muongoza vizuri maombi na sifa na kila kitu, lakini hicho kitu kwako hakipo. Basi tamani sana hicho kitu uwe nacho binafsi, kitakujenga sana na kitakufanya uwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lilikuwa ni eneo la kwanza. Kwa eneo la pili, mambo ya kuyaangalia kama watendakazi ya Mungu. Eneo la kwanza nimesema ni kujihudumia kiroho, na eneo la pili ni kuhakikisha kwamba unadhibiti tabia zako. Kuhakikisha kwamba unadhibiti tabia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu muhimu kwa sisi watendakazi ni tabia. Ni kwamba watu wengi tuna vipawa tu vikubwa, tuna vitu vikubwa ndani yetu, lakini kuna kitu ambacho kinakujaga kulimit ukubwa wa huduma, ukubwa wa kipawa ni tabia. Mungu atusaidie sana. Najua hapa tuko watu ambao watu tofauti tofauti, tumetokea sehemu tofauti tofauti, na hizi tabia ziko katika namna tofauti. Kuna tabia za asili. Nikisema tabia za asili, yamkini labda ni zinatokana na makabila tuliozaliwa, zinatokana na familia tulizo, ukoo tuliotokea, inatokana na ukanda tuliotokea. Kwa hiyo unaweza kukuta labda watu labda wa ukanda fulani, unakuta kama ni tabia wanafanana wote. Bwana asifiwe sana. Watu wa makabila fulani wana tabia fulani zinafanana, zinakuwa ziko sawa. Watu wa ukoo fulani ni kama wanafanana tabia. Sasa tabia zingine huwaga ni nzuri, hizo sina shida nazo, lakini kuna tabia zingine kiukweli zinakuwa sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kosa lako, kwa sababu ndio asili, umezaliwa labda kabila ambalo ni wana hasira, kabila zingine wako hivi. Kwa hiyo hizo tabia zinakuwepo, zipo, na wakati mwingine hata kama tumeokoka na ni watumishi wakubwa, hizo tabia huwaga zinakuwaga zinabaki, na wakati mwingine huwa zinaathiri utendaji kazi wetu au zinaamua ukubwa au udogo wa vitu tunavyovifanya, kibali au kuto kupata kibali wa kile ambacho tunakifanya. Na mfano mrahisi ambao nilijaribu kujifunza na nimejifunza kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa ukijaribu kuangalia moja sababu ambayo ilimfanya asiingie kwenye ile nchi ya ahadi. Nakumbuka kuna eneo aliambiwa auambie mwamba utoe maji, lakini akafanyaje? Na ilikuwa ametumia hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametumia hasira akaupiga ule mwamba. Of course maji yalitoka kwa sababu upako si anao, neema anayo, karama anayo, lakini alichokuwa kitu ambacho kija kumwathiri nini? Tabia. Kile kitendo Mungu kilimkasirisha kiasi kwamba akashindwa kuingia kwenye nini? Kwenye nchi ya ahadi. Lakini ukijaribu kutrace yani historia ya huyu Musa, Musa ametokea kwenye kabila la Lawi, si ndio? Na Lawi tuna ukifuatilia Lawi ni mmoja wa watoto wa Yakobo.
Sasa ukifuatilia historia ya Lawi huko nyuma, kitabu cha Mwanzo sura ya 34 ukienda kusoma pale, kuna habari fulani inamhusu wanadada yao mmoja anaitwa Dina. Dina aliwahi kutembea na mwanaume ambaye sio taifa la Israeli, ambao ni kinyume na utaratibu wa ile nchi, si ndio? Kile kitendo kiliwakasirisha sana. Sasa kuna hawa ndugu wawili, Lawi na ndugu yake anaitwa Simeon. Wale walikasirika zaidi, walikuwa na hasira kiasi kwamba wakafanya tukio kubwa la kihistoria, wakaenda kuua ile taifa lote. Kile tukio hata Yakobo mwenyewe baba yao hakulifurahia. Sasa ile kitu Lawi ambacho alikuwa nacho, ile kitu ya hasira, ukatili, ile kitu ilipenya, ilipenya, ikapenya mpaka ikamkuta nani? Musa. Kwa Musa hata ukifuatilia kuna matukio mengi ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anatumia hasira. Kuna siku aliwahi kushuka mlimani amebeba zile mbao zilizoandikwa amri 10 za Mungu, akakuta watu wanaabudu kitu kingine, akakasirika, akazidondosha zile mbao chini zikapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini zile hasira? Sasa kile kitabia Musa hakukishughulikia, alikiacha. Ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye hatuwezi kumchukulia kawaida, ni mtu ambaye alikuwa na vitu vikubwa, lakini iliathiri utendaji kazi wake, kwa sababu mpango wa Mungu kwa Musa ilikuwa sio kuishia jangwani. Mpango ilikuwa ni kwamba kuwapeleka wana wa Israeli mpaka wapi? Kwenye nchi ya ahadi. Lakini kilichoamua kufika au kutokufika wakati mwingine ni zile tabia ambazo tunakuwa nazo. Kwa hiyo moja ya vitu vya kuzingatia kama watendakazi ni kudhibiti au kucontrol zile tabia tulizonazo. Aidha ni tabia za asili ambazo tunakuwa tumezaliwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunawezaje kuzidhibiti? Ziko namna nyingi. Mojawapo ni pia ni njia ya maombi. Wakati mwingine ingia kwenye maombi, labda unajijua kabisa mimi nina changamoto fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina changamoto fulani. Hebu lichukulie, usichukulie jambo kikawaida, usichukulie kiuwepesi. Hebu lichukulie kwa mzigo, ingia kwenye maombi. Kama ni kitu ambacho kimetokea kwenye familia, unahadisiwa babu yako alikuwaga hivi, nani alikuwaga hivi, kivunje. Sisi kweli tumezaliwa hapa Tanzania, tumezaliwa kwenye makabila yetu, hiyo ni kimwili, lakini kiroho hatutakiwi kuwa watu wa kabila hilo. Kiroho hatutakiwi kuwa, sisi ni tunahesabika katika ukoo wa nani? Wa Ibrahim, ndivyo maandiko yanavyosema, si ndio? Kwa hiyo katika ulimwengu, kwa hiyo ingia kwenye maombi, ivunje hiyo hali kwamba kwa mfano mimi ni kiasili mimi ni mtu wa Njombe. Sawa? Kwa hiyo nikiingia kwenye maombi kuna tabia ambazo watu wa Njombe ambazo zingine sio nzuri, ambazo zipo, na kuna zingine kabisa nikijiangalia najikuta kabisa ninazo. Kwa hiyo ninaingia kwenye maombi, ninazishughulikia zile leo, ninajidisconnect na ile damu ya kwenye ile familia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nitabakia, ukoo wangu unaitwa Mwanyika. Kwa hiyo nitabakia Mwanyika kwa jina tu, kwa sababu lazima jina liwepo, si ndio? Lakini spiritually mimi sio Mwanyika. Kwa hiyo ukija kuzitafuta baadhi ya tabia za Kimwanyika ambazo zile zisizo nzuri, huwezi kuzikuta. Bwana asifiwe sana. Na ni zile tabia ambazo ukiwa nazo unaona kabisa zinaathiri hata utendaji kazi wa Mungu. Kuna vitabia fulani fulani ambazo unakuwa nazo, unaona kabisa hivi tabia vinaathiri uombaji wangu, vinaathiri kumtumikia Mungu kwangu, basi vishughulikie, usiviache, sababu ukiviacha haijalishi una huduma kubwa kiasi gani, haijalishi una vitu vizito kiasi gani, safari yako inaweza ikaishia jangwani. Mungu atusaidie sana. Lakini tabia zingine ambazo tunatoka pia kuzishughulikia ni zinatokana na malezi. Hizi inawezekana sio asili, inawezekana ni tabia za malezi kwenye familia ambazo tumetokea, tulipolelewa kule na wazazi wetu. Asilimia kubwa nakuta tumetokea kwenye familia ambazo baba na mama hawajaokoka, si ndio? Wengine tumeokokea ukubwani. Kwa hiyo nakuta namna ambavyo tumelelewa pale si, yani sio ile namna nzuri. Kwa hiyo yale malezi yakatuathiri, tukawa na tabia fulani ambazo tumeenda nazo, tumeingia nazo kwenye utumishi, wengine wanaingia nazo hadi kwenye ndoa, wengine wanaenda nazo hadi kazini, mahali popote, na zile tabia zikaleta athari. Lakini tabia zingine ni tabia za kimazingira, mahali ambapo labda mtu umezaliwa au umekulia, mtaa ule ambao umekulia. Kwa hiyo unakuta mazingira eneo lile yanafanyaje? Yanakuathiri. Lakini tabia zingine ni za kimazoea. Yaani unakuta mtu amezoea kitu fulani na anaweza kabisa akaongea hata akasema kwamba bwana mimi hivi ndivyo nilivyozoea, hivi ndivyo mimi ninavyofanyaga. Sasa kuna wakati kwenye maisha hatufanyi kwa vile ulivyozoea. Yaani kuna wakati maisha yatakulazimisha uchange baadhi ya tabia, ubadilike ili kuendana na kile kitu, na hasa jambo linapokuwa ni la kimungu. Kuna wakati itafika itakubidi tu kuna baadhi ya mambo uyaache, hata kama hayo mambo yatakuwa sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sababu tu ya kusudi la Mungu, huna budi wewe kupungua, Mungu afanyaje? Aongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la pili la kudhibiti tabia. Na eneo la na kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka tukumbushane katika mambo ya kuyaangalia kama watendakazi Jambo la muhimu ambalo hatutakiwi kulisahau katika kumtumikia Mungu ni kujiridhisha kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Kujiridhisha kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiandika usiandike jina lako, andika jina langu, maana ni wewe hapo. Alafu tutasoma kitabu cha Luka 10 mstari wa 20. Luka 10:20, naomba nisome. Maandiko yanasema kwamba lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili andiko sirudii sababu ni andiko maarufu sana, wengi tunalifahamu. Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi ambacho tusije tukakisahau hata siku moja, kila wakati, kila saa, haijalishi tuko katika hali gani ya kiroho, haijalishi upo kwenye viwango vya juu sana vya kiroho, haijalishi una upako mkubwa kiasi gani, haijalishi una kibali kiasi gani. Moja kitu ambacho hautakiwi kukisahau hata kidogo, unatakiwa kujikumbusha mara kwa mara, mara kwa mara, ni hii kwamba lazima ujiridhishe kwamba jina lako limeandikwa wapi? Mbinguni. Na nafikiri hii andiko ambalo nimelisoma hapa ni habari ambayo tunaifahamu wote kwamba wanafunzi walienda wakatoa pepo, walipotoa pepo wamerudi wanafurahi, na sababu ya kufurahi kwa sababu wale pepo wametoka. Yesu akawakosoa akamwambia, okay, ni vizuri, ongereni kwa kutoa pepo, lakini msifurahi tu kwa sababu pepo wamewatii. Msifurahi tu kwa sababu kazi yenu mmeifanya vizuri na matokeo yameonekana na mmefanikiwa kwa kiasi kubwa. Msifurahi tu kwa sababu watu wameokoka, msifurahi tu kwa sababu vitu vimetokea, lakini kikubwa zaidi, furahini kubwa zaidi, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Hii inatukumbusha kwamba kila tunapomtumikia Mungu, kila tunapofanya kazi ya Mungu kwa bidii, kila tunapotoka jasho, kila tunapoacha usingizi tunakuja asubuhi, hapo unapopigwa baridi huku unaomba, huku wakati mwingine jikumbushe, hivi jina langu liko mbinguni? Hivi nitaingia mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo tumevisahau, tumevisahau, havina mkazo sana kwenye maisha yetu ya kiutumishi, lakini mimi naomba hivi vitu viwe ni kama speed governor yetu, ni vitu kama ambavyo vinatuongoza, vitu ambavyo vitatusaidia tusifanye kazi kwa hasara, kwa sababu haitakuwa na maana kama siku ile tumefanya kazi kubwa, tumekuja kutumacha shughuli zetu, alafu mwisho wa siku hatuingii mbinguni. Itakuwa ni hasara kubwa sana tu wa Mungu, si ndio? Lakini sasa tukiwa tunajiridhisha kwamba hayo yote ninayoyafanya, alafu mwisho wa siku uhakika kwamba mbinguni naenda upo. Yaani unajua unafanya kwa raha na kwa kujiachia. Unafanya kukiwa uko comfortable. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu una uhakika na unachokifanya, una uhakika na safari yako, una uhakika kwamba Mungu anakutambua, una uhakika Mungu yuko kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili tuweze kuwa tunajiridhisha, tunawezaje sasa kujiridhisha kwamba unawezaje kupata sawa kwamba hivi kweli mimi jina langu lipo mbinguni au halipo mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema kitu kimoja hapo ambacho unaweza ukakifanya. Unaweza ukawa una tabia ya kufanya tathmini ya hali yako ya kiroho mara kwa mara, au maisha yako ya kiroho. Kufanya tathmini, kitu ambacho naamini Wakristo wengi huwa hatukifanyi mara kwa mara, tathmini. Na tathmini hii unaweza ukaifanya kwa muda fulani, kwa muda fulani. Aidha unaweza ukafanya kila siku, unaweza ukafanya kila wiki, unaweza ukafanya kila mwezi, lakini kwa ushauri wangu ni vizuri ufanye kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukafanya kwa mfano kabla hujalala usiku, siku si ndio inaisha, ili tuamke asubuhi ianze siku mpya. Unaweza kabla ya kulala ujipe dakika 5 ya kutathmini hali yako ya kimwenendo wa kiroho tokea asubuhi mpaka muda huu ambapo unakwenda kulala. Hivi leo nimeishije ishije? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepata muda wa kuomba, nimepata muda wa kusoma neno mpaka siku inaisha. Hivi leo sijakwazana na mtu, sijaanguka tena katika ile dhambi, nimefanyaje? Yaani itathmini, ile hali ya kujitathmini mara kwa mara itakupa uhakika wa kujua kwamba jina lako lipo ama halipo. Na hii kitu kila mtu lazima atajijua. Japo wakati mwingine tuna ile hali ya kupotezea. Mungu atusaidie sana. Ndio maana nikaanza na andiko la msingi la mbweha wadogo wadogo. Tuna ile hali ya kupotezea. Unajua mtu akakutana na mtu kamuuliza swali tu la kawaida, mtumishi, ikatokea sasa hivi yaani ikatokea umekufa sasa hivi, unaenda wapi? Unaenda mbinguni au unaenda wapi? Moja ya swali mtu anakuambia, mtumishi, hilo swali ni gumu, kimsingi halitakiwi kuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaweza akakujibu akamwambia, mtumishi, mambo mengine tumwachie Mungu. Lakini hili swala sio la kumwachia Mungu, ni swala lako wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu naye alishakuachia wewe. Mungu yani sawa na shilingi na pande mbili. Mungu alisha play part yake ya kuleta wokovu, Palipobaki ni pa kwako wewe. Sasa unaamua unaenda mbinguni au unaenda jehanamu. Bwana asifiwe sana. Si ni Kristo alitoa yule akasema kwamba kuna njia mbili, moja ni njia pana, afu Mungu nampenda kwa sababu aliielezea, yani hakusema tu njia pana na nyembamba afu akasema fanya fanya ana na doo itakayoanguka. Alitoa njia pana na nyembamba afu akaelezea hii ni njia nyembamba inakuwaje na mwisho wake ukoje, alafu akasema chagua, mwishoni akatoa pendekezo, chagua njia iliyo nyembamba. Hilo ilikuwa sio lazima, ni pendekezo. Kwa hiyo kile kitendo cha Yesu kuonesha njia mbili, maanake hatima yako ya kwenda unaenda mbinguni au jehanamu tena haiko kwa Mungu, iko mikononi mwako wewe. Kwa hiyo sasa lile swali la kusema kwamba Mungu ndo anayejua, hiyo imekufa sasa, hapo haipo tena. Kwa hiyo anayetakiwa kujua sasa ni nani? Ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kumtumikia kwetu Mungu lazima tuwe na watu wa kujitathmini kwamba nafanya kazi yote lakini matunda yake ni yapi? Na sio tu kwa habari ya kwenda mbinguni, hata tukiwa hapa hapa duniani. Je, huyu Mungu ambaye ninamtumikia, je, yuko anaishi moyoni mwangu? Nina muhisi ndani yangu? Ninauona uwepo wake ndani yangu? Ninaipata ile furaha ya wokovu? Yaani wokovu nina enjoy kuwa ndani ya wokovu. Maana watu wengine ni kweli wako huko ni kumtumikia Mungu, ni kweli wameokoka, lakini kimefika hatua wokovu umekuwa ni mzigo kwake. Yaani ni kama furushi fulani ambalo anatamani siku gani aje atue apumzike. Mungu atusaidie sana. Haenjoy, yani ni kama ni mtu ambaye yuko ndani ya wokovu lakini anateseka. Lakini mimi naamini ambao tuko hapa wote tuna enjoy, si ndio? Ndio maana tumeweza kuja kwenye mazingira kama haya. Wengi tumetokea Dar es Salaam hapa, mazingira kule kidogo ni mazuri, lakini tumekuja huku kujitesa na kujichosha sababu tuna enjoy kuwa katika hii hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, basi hayo ni mambo machache ambayo nilitamani kuwakumbusha. Tunapokuwa tunamtumikia Mungu basi tusiache, kwa sababu ni mambo ya muhimu sana katika utendaji kazi wa kimungu. Mungu awabariki sana.